Tulia, usiwe na wasiwasi, na hiki ndio chumba ambacho wapo maharusi wetu. E bwana, nakwambia tukio la leo ni zuri sana, tukio la leo ni bora, ukiwemo wewe mtu bora ambaye unanifuatilia. Umeacha muda wako na unaendelea kunitazama. Director wako ELISHADAI. Tuingie, mlango uko wazi, sijui kama wapo. Nataka tusubishe hodi bwana. Hodi hodi. Tuingie. E bwana, tumeruhusiwa na tunaingia ndani sasa hivi. Tumeruhusiwa. Ai bwana we. E bwana, mambo ni mazuri. Unaona watu walivyopendeza. Hivi ukitazama hapa nashindwa kutofautisha bwana harusi ni yupi. Kwema jamani.
Kwema kabisa.
Mko salama?
Tuko salama, tunashukuru Mungu.
Amen. Hongereni sana.
Asante sana.
Hebu kwanza tuambie, ni nani bwana harusi kati yenu? Maana nani wewe?
Si ni huyu.
Nani?
Ni huyu Philbert.
Huyu hapa.
Yeah.
Mwamba huyu hapa.
Yeah.
Unatisha sana ndugu yangu.
Nashukuru Yesu.
Hongera sana.
Amina, amina, asante sana.
Siku uliyoiomba kwa muda mrefu hatimaye imetimia.
Kwa kweli hatimaye imetimia, namshukuru Mungu sana. Furaha yangu kwa kweli ni ya tofauti sana. Yaani niseme tu namshukuru Mungu.
Tunamshukuru Mungu.
Maana nina furaha sana sana.
Bwana we.
Na furaha sana sana.
Kutoka chini mpaka juu imedondoka milioni ngapi hapa?
Du. Baadaye.
Bwana, naona vitu manyota nyota. Au atuambie nani msimamizi wetu ndugu yangu? Hebu tuambie.
Mimi nashindwa kuelewa, lakini hapo kwenye 500,000 700,000 hivi.
Uone tunaani kwanza?
Mimi naitwa Frank Francis Mganga.
Frank Francis Mganga. Hongereni sana. Wewe kama wewe furaha yako ikoje?
Mimi kwa kweli namshukuru sana Mungu kwa kuona vijana wenzangu wameamua kurasimisha maisha yao ya mahusiano. Kwa sababu siku hizi kumekuwa na changamoto, watu wengi wanaishi na wanazoea hayo maisha na wanaona ndio maisha. Tunasahau kwamba Mungu anatuambia tutengeneze. Mungu anatuambia tuishi kwa utaratibu. Kwa hiyo nachomfurahia Mungu ni kwamba kati ya yale ambayo Mungu ameyahitaji kwetu, rafiki yangu ametimiza, anakwenda kutimiza.
Bwana harusi, turudi kwako. Una neno la kumalizia ili tuache sasa ukamvishe pete yule ambaye ulimuomba chombo ya Mungu na Mungu kaitengeneza kweli kweli. Nimeona saluni ndugu yangu. Unaeleza nini wakati wa mwisho? Mara mwisho tumalize.
Okay, neno ambalo mimi naweza nikasema ni kuhusu kwa upande wa vijana. Uvumilivu.
Uvumilivu.
Wawe na uvumilivu.
Wawe na uvumilivu.
Yeah. Yaani wawe na uvumilivu kwa sababu uvumilivu ni nguvu moja kubwa sana na ni hatua moja ya ushindi. Tuna mambo mengi tumepitia na mwenzangu mpaka tumefikia hapa.
Okay.
Yaani matokeo ni uvumilivu.
Uvumilivu. Kama kijana na uliamua kuchukua maamuzi kama haya, ni mambo mengi yanatokea, vitu vingi vinatokea, ndoa nyingi zinavunjika kila itwapo leo. Hawakukutana na washawishi fulani hivi ambao ndoa zao zimefanya hivyo, wakakushawishi bwana, huko unakoingia ndugu yangu sio bora, uache tukae hivyo hivyo. Haujawahi kukutana nao?
Hayo yametokea, lakini nguvu ya maombi ilitawala.
Maombi.
Kwa sababu sisi tumekuwa ni watu wa maombi sana. Toka kwenye mahusiano yetu mpaka tunafikia hatua hii tuliofika. Kwa kweli tulikuwa ni watu wa kufanya maombi sana.
Okay.
Ya, na namshukuru pia Baba Kenan, Revo Canon Thomas Mwayera.
Tukiongea tunatazama kamera, watu wanatamani kuona sura ya bwana harusi.
Oh, okay. Namshukuru pia baba yangu wa kiroho, baba zangu Revo Canon Thomas Mwayera na Revo Ndawile. Nawashukuru sana. Ni mababa ambao walisimama kutuombea sana katika hili jambo. Tunamshukuru Mungu sana. Sisi wenyewe pia tulisimama kwa sababu ni watu ambao walikuwa wanatuhimiza tuishi katika maombi, tufanye maombi sana.
Bwana harusi anaongea huyo bwana na furaha, maneno hayamuishi, hasa kwa wale ambao wameamua kusimama na jambo lake.
Kwa hiyo namshukuru.
Najua bwana harusi tukiongea sasa hivi hatuwezi tukamaliza.
Kweli kweli.
Hatuwezi tukamaliza.
Kweli kabisa kweli.
Mwambie neno moja mtarajiwa wako.
Nampenda.
Mwambie, unaniambia mimi tena ndugu yangu. Mwambie yule pale.
Mtarajiwa wangu ni Lecho. Mke wangu mtarajiwa.
Anataka kusikia.
Nampenda. Ni neno moja tu ambao mimi naweza nikasema kwamba mimi nampenda.
Tena.
Nampenda sana.
Tena anakusikia.
I love you so much.
Oyo, bwana, mambo ni mazuri. Aha.
Msimamizi, ndugu yangu Frank Mganga, una lipi la kuambia vijana ambao nao bado wanatarajia nao kufikia maamuzi kama haya? Kuna wengine wanasuasua, wanawaza kuacha, wengine wanawaza mimi nioe, nichukue tu baadaye nitabariki.